Kuna watu walikuwa wana mradi wa kuuza maji na hiyo ndio ilikuwa shughuli yao ya kiuchumi. Upatikanaji wa maji huu karibu na wananchi wao hawaufurahii. Na kwa maana hiyo kuna mbinu nyingi nyingi chafu ambazo wanazifanya ili wananchi wasishirikiane na DAWASA katika upatikanaji wa maji. Moja ni kwamba wanapiga kelele kwamba bili za DAWASA ni kubwa, na kwa hiyo watu wasichukue maji DAWASA, waendelee kuchukua maji kwao. Lakini ndugu zangu wana Dar es Salaam, nataka niwaambie kwamba shughuli ya kutafuta maji ni kubwa. Serikali yenu inatumia pesa nyingi zaidi kuliko pesa inayotozwa kwa kila lita ya maji. Ukichukulia gharama kila tone la maji kwa fedha inayotolewa na serikali lina gharama kubwa zaidi kuliko tone lile linavyotozwa kwa mwananchi. Na tumefanya hivyo tukijua kwamba ni wajibu wa serikali kupeleka huduma ya maji safi, salama na ya uhakika kwa wananchi wake. Kwa niwaombe sana wananchi, ili kuondosha maradhi na kwenda vizuri na afya zetu na shughuli zetu za kiuchumi, naomba mtoe ushirikiano sana kwa DAWASA ili DAWASA iendelee kufanya kazi zake kwa vizuri. Mradi ule utasambaza maji mpaka maeneo ya Chalinze. Maji yatakuwa sio tatizo. Lakini pia nilikwenda kuona Kisarawe, ambao matokeo yake mbali na Kisarawe kupata maji safi na salama na kwa uhakika, lakini sasa Dar es Salaam Kusini nayo inakwenda kupata maji safi, salama na kwa uhakika. Imesemwa hapa maji ni uhai. Na sisi kama serikali kazi yetu ni kuhakikisha ustawi wa wananchi wetu kwa kuwaepusha na maradhi yanayotokana na ukosefu wa maji. Lakini pia maji yana matumizi mengi mengine. Hata kiuchumi maji yanatumika. Wanaopiga matofali kwa kuuza ni maji. Wanaolima mboga mboga na kuuza ni maji. Wanaofanya shughuli nyingi ni maji. Nasi tunataka shughuli za kiuchumi lakini na afya za watu wetu ziimarike. Takwimu za mganga mkuu wa wilaya hii ya Ilala zinaonesha kwamba maeneo haya Ukonga, Segerea na maeneo yao kuna maradhi makubwa yatokanayo na ukosefu wa maji safi na salama. Kwa ni imani yetu kwamba kupatikana kwa maji haya kuna kwenda pia kuondosha au kupunguza wimbi la maradhi hayo kwa wananchi wetu, kwa sababu maji ni uhai. Niseme tena kwamba pongeze sana DAWASA, na najua kwenye jeshi hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo pongezi zangu kubwa kwa mwenyekiti wa DAWASA mstaafu Meja Jenerali Mwamunyange, lakini pia mtendaji mkuu wa DAWASA na wafanyakazi wa DAWASA. Na kama wapo hapo, hebu simameni mjipigie makofi.